Hapo mwanzo wahenga walishasema, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ama hakika leo nayaona. Ndugu mtazamaji unayetazama video hii, huyo unayemuona katika video hii ni Mtanzania kabisa. Mtanzania ambaye ana kipaji cha ajabu, kipaji cha kuzungumza na kuku nao hata akamsikiliza. Kama unavyoona katika hii video hapa, huyo mtu anawafanyisha kuku mapenzi. Na kilichonishangaza binafsi sio kitendo cha kuwafanyisha kuku mapenzi, lakini ni yale majina ambayo amewapa kuku hawa. Yanachekesha sana ndugu mtazamaji. Lakini pia mpaka kuku nao wanajijua kwa majina yao. Ndugu mtazamaji, nisiwe mwongeaji sana, basi nakuomba na wewe hebu tazama video hii, utastaajabu binafsi. Lakini pia ndugu mtazamaji, usiache kutoa komenti zako hapo chini. Je, unaonaje kipaji hiki?
Haya ni maajabu.
Kibiriti upele. Kibiriti mjakavu.
Binadamu anaweza kuwasiliana na wanyama.
Haya. Huyu anaitwa Kibiriti Upele.
Huyo anaitwa Kibiriti Upele.
Huyu Kibiriti Ngoma.
Kibiriti Ngoma ndio huyo aloingia.
Kibiriti Ngoma. Kaa vizuri Kibiriti Ngoma.
Anawasi.
Nazi mbovu, nazi mbovu.
Na zimbovu huyu mara nyingi huwa ni mvivu.
Nazi mbovu.
Huyu bwana.
Kibiriti Upele, rudia tena wazee. Rudia tena Kibiriti Upele. Kibiriti Upele. Kibiriti Upele. Kibiriti Upele. Kibiriti Upele. Huyu ndo Kibiriti Upele. Nazi mbovu tatizo. Nazi mbovu tatizo uvivu. Njoo Kibiriti Upele. Sitaki ugomvi, mbona unapenda ugomvi? Msubirie mwenzako, msubirie mwenzako. Njoo. Kibiriti Ngoma. Kibiriti Upele.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.